Hebu tuiangalie nguvu ya mahakama ya Kenya katika kubatilisha maamuzi mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na serikali, na tunaungana sasa na mchambuzi maarufu wa siasa za Kenya Edwin Kegoli akiwa Nairobi. Kegoli, habari za Nairobi? Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kujiunga na watazamaji wetu asubuhi ya leo. Kenya tuko shwari, baridi kali asubuhi ya leo.
Sasa tuanze kwa kutazama uamuzi wa hivi karibuni wa mahakama. Kwanza mahakama imefanya maamuzi katika siku za hivi karibuni, maamuzi kwenye mambo mawili. Kwanza kuhusiana na sheria iliyopitishwa ambayo imeongeza ushuru katika baadhi ya maeneo, mnaita finance bill, lakini pia imebatilisha pia uamuzi wa rais wa kuteua makatibu waandamizi takriban 50. Kwanza tuanze na lile la uteuzi wa rais. Kwa nini mahakama imeamua kufutilia mbali uteuzi wa rais?
Naam. Mahakama ya juu jana katika uamuzi ambao ulitolewa na majaji watatu iliweza kushikilia kwamba taratibu ambazo zimewekwa katika katiba yetu ya Kenya haswa katika kipengee cha 118 sehemu ya kwanza ba ambayo inahitaji bunge kuweza kuchukua mikakati na mbinu za kuweza kuhusisha wananchi katika uteuzi wowote ule ama katika kutengeneza nyadhifa za kiserikali. Na vilevile mahakama iliweza kushtumu tume ya wafanyikazi wa umma ambayo tunaita Public Service Commission ambayo ilikuwa ichukue taratibu za public participation, na wakati ambapo maelezo yalitolewa ya kwamba wana Public Service Commission inahitaji Wakenya kutuma maombi kwa nyadhifa hizo za katibu mwandamizi zilikuwa 23, lakini mwishowe ilipelekea katibu waandamizi 50 kuweza kuteuliwa, na mahakama ikashikilia kwamba nyadhifa 27 hazikutolewa wakati ambapo mwaliko ulikuwa unatolewa na tume hiyo, na hii kwamba ulikiuka vya umma kuweza kushiriki kikamilifu katika kuteua ama kupiga msasa wale ambao walikuwa wametuma maombi, na ni kwamba hawa wote 50 imekuwa kinyume na sheria kwa sababu haijazingatia ile tunaita public participation katika mchakato mzima wa kuweza kuteua wafanyikazi katika nyadhifa za umma.
Hawa tunasema makatibu waandamizi nafasi yao ni kama, hebu tufanye watu ambao wako Tanzania waelewe, maanake hawa ni kama wasaidizi wa mawaziri, huko mnaita cabinet secretaries, CS. Manake akitoka CS ndio anafuata huyo hao makatibu, sio?
Naam, katika wizara inaongozwa na CS ama cabinet secretary ambapo pia kuna principal secretary kwa katika wizara hile. Wadhifa huu wa katibu mwandamizi ama principal assistant wa cabinet secretary ilitengenezwa kwa sababu ya misingi ya kisiasa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanamuunga mkono yule mgombea wote ule wa rais, na mwishowe wanahitaji kuweza kupata ruzuku na nafasi hii iliteuliwa ili kuweza kutoa ruzuku za kisiasa kwa wale ambao wamekuwa wakijuhudika katika kuzingatia kwamba mtu ameenda katika ofisi kwa rais.
Na katika nafasi hizi watu wanatuma maombi ama rais mwenyewe anakaa anaangalia yupi anafaa anamteua?
Ni mchakato wa kisiasa, lakini sasa kwa sababu ni wadhifa wa umma lazima upitie ule mchakato wa kisheria ambao tume ya kuajiri wafanyikazi wa umma utaitisha maombi kwa Wakenya ambao wanastahili, lakini wakati huo wote ishajulikana tayari ni nani atakuwa katibu mwandamizi wa wapi. So ni ile tu kuleta ile legal sanity ama kuleta tu iambatane na kufuata mchakato, lakini tayari imeshajulikana ni nani atapata wadhifa fulani kwa sababu ni wa kisiasa.
kufuata Sasa mtu angalie mamlaka ya rais wa Kenya kuteua. Rais wa Kenya ana ni nafasi zipi ambazo yeye anateua bila kufuata mchakato wowote? Yaani anaamua tu yeye mwenyewe ameteua bila kufuata hiyo michakato, ama ni nafasi zipi ambazo anaishia hapo? Pengine nimeona hivyo kwa mawaziri huko mnaita CS.
Ukitazama katika katiba yetu ya Kenya haswa chapter 8 ya constitution yetu unapata kwamba ya kwamba rais ana mamlaka ya kuweza kuteua mawaziri, makatibu katika wizara zote, makatibu waandamizi, sasa nafasi hii ya kisiasa, vilevile katika mabodi na parastatals za umma, na vilevile katika wadhifa wote ule, ila tu mchakato huu wote unazingatia kupigwa msasa kwa bunge ili bunge liweze kuidhinisha baadhi ya wateule wa rais.
Kwa hiyo wateule wa rais hateuliwi tu alafu anaanza kazi, lazima bunge lipitishe, sio?
Naam, wote si moja kwa moja, lakini kuna wale ambao ni moja kwa moja kama vile viongozi wa maboard ama parastatals ama taasisi za kiserikali ambao hawahitaji kupigwa msasa na bunge. Lakini ukitazama kama mabalozi watahitaji kupigwa msasa na bunge, lakini ni rais ndiye atakayeteua ni nani atakuwa balozi wa wapi.
Na mawaziri pia.
Na mawaziri vile vile watapitia mchakato wa kuweza kupigwa msasa, na ijulikane Goodluck ya kwamba bunge laweza kukatalia mbali uteuzi wa rais kwa vigezo kadha wa kadha, ikiwemo kutokuwa na maadili ya kutosha kuweza kuingia katika wadhifa wa kiserikali na vile vile kutokuwa ama kuwa na criminal records ambayo tuseme ya kwamba umehukumiwa na koti na bunge lime katika yale ili kupiga msasa bunge ambayo inapiga inapatikana ya kwamba ulikuwa na hatia mahali fulani. So yaweza kuzingatia hiyo na kutupilia mbali uteuzi huo, lakini kwa wingi inakuwa wengi wanapita.
Tumekuwa tukiona mahakama ikibatilisha maamuzi makubwa sana ya nchi. Mwaka 2013 kwa mfano, kwa uchaguzi wa 2013 iliidhinisha urais wa Rais Uhuru Kenyatta, lakini 2017 ikabatilisha matokeo, uchaguzi ukarudiwa. 2022 ikaidhinisha ushindi wa Rais Ruto. Hali kadhalika pia tumeona sheria mbalimbali zikipitishwa lakini zinagonga mwamba kwenye mahakama kama sheria hivi karibuni ya mswada wa fedha. Lakini pia kuna jambo hili la uteuzi pia naona mahakama imefutilia mbali. Inaonekana mahakama ya Kenya ina nguvu kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na nchi nyingine katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, sio?
Naam, nafurahia jinsi ambavyo umeeleza kwa sababu ukitazama mwaka 2013 mahakama iliidhinisha mchakato mzima huo wa kinyang'anyiro cha urais. Mwaka 2017 mahakama ikafutilia mbali kwa kusema ya kwamba IEBC haikuzingatia mambo ya transparency, openness, simple, fair, verifiable election, na kwamba uchaguzi huo ulishindwa kuhitimu vigezo muhimu vya kikatiba, na hiyo basi ikabatilisha. Na mwaka huu ama jana tuliweza kuona ya kwamba mahakama ilifutilia mbali uteuzi huo wa makatibu waandamizi kwa kuwa haikuzingatia kigezo cha public participation ambacho ni kipengee muhimu sana, kwa sababu lazima umma ishirikishwe katika kuteua viongozi katika nyadhifa. Na Goodluck, ijulikane kwamba mahakama imepewa bajeti kubwa katika finance year 2023-2024 na ilionekana ya kwamba serikali ina uhusiano mwema na mahakama, na mahakama jana kuweza kubatilisha uteuzi huo inaashiria ya kwamba Kenya inaendelea kupiga hatua za kidemokrasia. Ni kwamba ukitupatia mwongezeko wa bajeti haimaanishi tutakuwa tunatoa uamuzi ambao utakuwa unakufurahisha kila wakati. Na naam.
Naam, shukran sana Kegoli, manake mahakama imeongezewa bajeti, kwa hiyo ilitegemewa kwamba wangekuwa wanalipa fadhila kwa serikali. Shukran sana, salia hapo hapo, tutaungana na wewe tena baadaye kidogo kwenye mjadala wetu kuhusiana na mifumo ya kufuatilia umri wa kustaafu na stahiki za wastaafu. Lakini katika hilo, shukran sana kwa kutupa kwa muhtasari namna mahakama inavyofanya kazi nchini Kenya, na kuna jambo la kujifunza hapo mtazamaji, namna ambavyo nchi hii imeweza kutenganisha mamlaka ya mahakama, mamlaka ya bunge, hali kadhalika mamlaka ya serikali, na mihimili hii mitatu inafanya kazi kila moja ikiwa na nguvu yake kikatiba na kila muhimili ukiwa unajitegemea kwa upande wa demokrasia, na jambo la kujifunza hapo.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.